Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, maadhimisho ya siku ya vijana duniani katika ngazi ya kijimbo yananogeshwa na kauli mbiu basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya kwanza mstari wa 39. Na siku hii inaadhimishwa tarehe 20 Novemba 2022 sanjari na sherehe ya Kristo Yesu mfalme wa ulimwengu, ufalme wa haki na amani, ukweli na uzima, utakatifu na neema. Baba Mtakatifu Francisko katika ujumbe wake anawaalika vijana kama ilivyokuwa kwa Bikira Maria kuinuka kwa haraka na kuanza kutekeleza mpango wa Mungu katika maisha yao, kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu inayosimikwa katika furaha ya fumbo la ufufuko, ili kumwachia Mwenyezi Mungu nafasi ili aweze kuwaongoza katika huduma ya upendo, kutangaza na kushuhudia furaha ya Injili na neema ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani mwao, wakiwa tayari kuguswa na mahitaji msingi ya jirani zao, kielelezo msingi cha imani inayomwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili. Bikira Maria mama wa Mungu na Kanisa amekuwa akitembea na watu wa Mungu katika sala na hija, na wengi wamemkimbilia ili kupata ulinzi, tunza na faraja ya kimama. Haraka nzuri kama ilivyokuwa kwa Bikira Maria iwanyanyua na kuwapeleka juu kwa ajili ya huduma kwa jirani zao, kwa kuondokana na ubinafsi, kwa kujitoa na kujisadaka kwa ajili ya wengine kama kielelezo cha furaha na shukurani kwa Mungu, kama ilivyokuwa kwa familia Elizabeti na mzee Zakaria au kwa Zakayo mtoza ushuru. Watu hawa ni kielelezo cha shukurani, ukarimu na matumaini mapya ili kubomolea mbali kuta za utengano kwa sababu mbalimbali. Huu ni mwaliko wa kutafuta na kuambata heri za mlimani, muhtasari wa mafundisho makuu ya Kristo Yesu kwa waja wake. Bikira Maria ni kielelezo makini cha kukaribisha zawadi ya Mungu na kuwashirikisha wengine katika huruma, huduma na ukarimu. Baba Mtakatifu anawaalika vijana wa kizazi kipya kuanza kujiandaa kikamilifu kuelekea katika kilele cha maadhimisho ya siku ya vijana duniani kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 6 Agosti 2023. Ni wakati muafaka wa kujitosa hadi kilindini kwenye bahari kuu ya uhuru wa mwanadamu ili kushirikishana uzoefu na mang'amuzi kumhusu Kristo Yesu kama kielelezo cha ari na mwamko wa kimisionari. Ujumbe wa Bikira Maria wa Fatima daima umesimikwa katika sala, toba na uongofu wa ndani. Siku ya vijana duniani ni fursa kwa vijana wa kizazi kipya kupyaisha ile furaha yao ya kukutana na Mwenyezi Mungu pamoja na vijana wenzao kutoka sehemu mbalimbali za dunia ili kukuza na kuwakumbatia udugu wa kibinadamu, tayari kusafiri pamoja kama sehemu ya ujenzi wa kanisa la kisinodi kwa kumbeba Kristo Yesu ili kumtangaza na kumshuhudia kwa vijana wengine. Kutoka studio za Radio Vatikani kukunogeshea ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko katika maadhimisho ya siku ya 37 ya vijana duniani inayoadhimishwa katika ngazi ya kijimbo, ni mtoto wa mkulima Padri Richard Mjigwa.
Sifuni Yesu Mwokozi. Enyi malaika, enyi malaika,